Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kutoe huko, nataka nikulete huko kwingine napo pia. Mama mwanao Anko T anaoa. Watu wanaoa sasa hivi, huku Dulivani anaoa, huku Anko T anaoa, kila mtu anataka kuoa. Ili nao nikilisema nitachambwa. Ila we utanisamehe kakaangu, ila wengi wanaoa jamani, za ndani kabisa nilisikia mpaka na acha ninyamaze. Aliniambia wewe mdomo wako unaga na niliu. Juma naye anataka kuoa.
Aya, Mungu awajalie.
Mbona umecheka?
Ah, sicheki sasa, si ndio ndoa? Ndoa inachekwa?
Ndoa zaje?
Ndoa hazichekwi.
Mashallah.
Mungu awajalie, awape wake wenye kheri na wao, wafanane na wao.
Allahumma. Unapewa mke ambaye unafanana naye. Allahu akbar.
Mungu hukupa wa kufanana naye.
Yaani tabia zako ndo hizo.
Wa kufanana naye. Wapate wake wema wenye kheri na baraka.
Allahumma amin.
Umesema nani anaoa?
Anko T.
Anko T huyu huyu.
Anko T anaoa.
Kwa hiyo mwanamke atampamba mwenye, atamvalisha mawigi, atampaka malipstiki mama, malipshaini atampaka mama.
Anaoa. Mawigi tamvalisha. Ndio. Na kikubwa mimi nilichokipenda bwana, Anko T bwana, inasemekana kwa kupitia Maimartha. Ana mtoto. Sasa nikawa najiuliza, anaoa huyu mke ambaye alizaa naye au anaoa mwanamke mwingine? Alafu yule bwana msafi bwana.
Ah, watu wa aina ile wasafi sana. Wa aina ya Anko T huwa ni wasafi sana, wanapenda usafi, wanapenda nyumba, wanapenda wanaume kama Anko T.
Yaani aina ya Anko T wanaume au yani sijaelewa. Okay.
Wasafi sana, wanapenda usafi, wanapenda kusema sema, wanapenda yani wanaume wa aina ile. Wasafi.
Smart sana.
Nyumba zao safi, wanakuwa wanapenda kupika, wanapenda kusafisha, wanapenda yani kila kitu kiwe kiko up to date. Wanapenda hivyo.
Ila najiuliza kitu kimoja. Sasa yale magauni
Hata watavalishana yeye na huyo mwanamke.
au watavaliana?
Ndio hivyo watavaliana tena hivyo hivyo tu. Yatakwenda hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Kwa kweli hata labda ataacha kuvaa yale magauni, atampa mkewe afanye matangazo.
Hivyo hapo nimeelewa. Kwa mkewe anaweza akawa atakuwa anahusika kwenye kufanya biashara.
Atarithi Ndio, atakuwa pengine huyo mwanamke anayemuoa ni naye anauza mawigi, anauza malipshaini.
Inawezekana.
Kwa hiyo vile atagenge huru. Kwa hiyo ni hivyo hivyo.
Anaweza kufanya biashara zenyewe.
Lakini niseme kitu.
Naam mama.
Ukiona mwana mwenzio kapotoka, usiseme jambo baya sana.
Ndio.
Kwa sababu sisi duniani na sisi pia tuna watoto.
Ndio.
Ukiona mwana mwenzio kaongoka, sema alhamdulillah. Kapotoka, muombee dua.
Arudi.
Muombee dua arudi awe yuko kama vile kawaida. Na dunia sasa, kizazi cha sasa bwana, hatujui hata kizazi cha aina gani.
Ni kweli.
Hatujui. Unaweza kusema we mtoto wako msafi, basi yule msafi ndo akawa mchafu kuliko huyo tunayesema mchafu.
Unasema mchafu ni kweli.
Tunaweza kusema Anko T anaongea sana, anafundana, kumbe kuna ambao hawasemi kama Anko T. Hawako, wanayafunika ya kwao, lakini yule ndo anaonekana mbaya zaidi.
Sawa, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo sasa hivi dunia sasa tuombeane kheri tu, tuombeane dua. Maana kama ukiona lako limetota, basi la mwenzio lishazama.
Kuna kitu hapo watu wakawa wanasema hivi, Mama Love kweli anaweza akakubali mke wa Anko T kumfunda?
Mie sifundi wasanii.
Wewe ufundi? Mbona ghafla? Mbona imekuwa wasanii tena?
Wale si ndo wale wasanii wa kuenda huku wa kurudi huku. Mimi sijawahi kufunda watu wasanii.
Mama we, masi vizuri hivyo.
Aka.
Lakini mke wa Anko T si kwamba eti yeye atakuwa msanii.
Ndo wale wale.
Wale wale wa wapi?
Sawa Mama Love, ufundi wasanii, lakini Anko T anakwenda kuoa, unaweza usipate hiyo kazi ya kumfunda au kuwa MC kwenye shughuli yake. Ukiwa kama mtu ambaye unafanya kazi ya kuwashauri maharusi, kwa maisha ambayo unayoona ya Anko T mitandaoni, vile ambavyo unamfahamu, neno lolote la kumshauri sasa, au pengine kumsemea kuelekea kwenye maisha yake mapya ya ndoa, kipi pengine aendelee kukiishi, kipi aachane nacho akiache kwenye ubachela aende na maisha mapya kwenye maisha ya ndoa. Kipi unatamani aachane nacho, kipi unatamani aendelee nacho?
Kwa kweli kwanza jambo la kwanza mimi Kuvaa mawigi staki. Kama yeye Anko T kweli kajikamilisha yeye T ya kiume, basi mawigi asivae. Kuchamba asichambe. Maana mwanamume si mchambaji, mwanamume anazungumza kiumeume, yani kukaza yani. Alafu pia malips shine, kwa sababu mfano unaweza watoto wako anakuona unapaka lip shine kweli?
Achane nayo.
Vile vitu aviache. Awe yule kama vile anauza mawigi anauza tu yeye, lakini sio ile tena aanze afanye hivi afanye vile, afunde maji wanawake maji ya 10 ya 20 ya vile aviache. Kwa sababu yule mke anataka kukuona wewe mwanamme halisi, yani wewe mwanamme umenyooka kisawa sawa, akikwambia mume wangu hivi hivi. Sasa leo mtashindana mke na mume kweli ndani ya nyumba?
Nalo neno mnashindanaje?
Maana hajulikani nani mke, hajulikani nani mume.
Hajulikani nani mume.
Hata mwezi bado. Ndio hayo, tangu tuoane kelele kila siku ndani ya nyumba yetu baba.
Mambo hayo. Mambo hayo.
Hayo hatuyataki. Tunataka kama anaoa basi anaoa, tunaona T anaoa, anafanya hivi, anafanya hivi, nyumba yake usafi, yeye ndo kazi yake.
Ndio.
Lakini yale mambo yale kuvaa nguo za kike, mara magauni, mara mawigi mama, mara malipshaini, vile aviweke pembeni, afanye biashara zake kama vile kafungua genge huru.
Gauni, mawigi mama.
Lile genge wanaenda wasanii tu, maana mwenzangu na mie hauwezi kwenda.
Kwa nini?
Utaenda genge liko wapi sijui?
Yeye si liko Sinza? Si liko Sinza hapo.
Liko Sinza gorofani. Sasa watu wataogopa, wataona kule bei kubwa, kumbe pengine bei
Unaweza kukuta tumbili inauza 10,000 hapo.
unasema pilipili moja 5,000 naweza ukauziwa hivi.
Kajikuta amechanganyikiwa.
Mimi namuombea kila la kheri, na kwa sababu bwana yeye ni binadamu.
Ni kweli.
Binadamu hujafa hujaumbika, na asicheke kilema duniani, mja aishi kuumbwa.
Ni kweli.
Kuna nyimbo iliimbwa, sicheke kilema duniani, mja haishi kuumbwa.
Enzi zenu hizo sasa.
Unaweza ukasema mimi nimekamilika, lakini baadaye ukayaona mambo kwa hiyo tu mimi namuombea kila lenye kheri naye, lakini kuna vitu hivyo havikate.
Mambo yakawa ndivyo sivyo. Ni kweli. Allahumma amin. Aachane nayo kabisa.
Akate hivyo kukatika viuno pia. Unakwenda sasa pale unapokatika kiuno, mwanamke unamuoa naye anakuona we pia unakatika kiuno. Yani kuna vitu ambavyo pale anakudharau, anakuona mume wangu naye pia anakatika viuno kwenye vibao kata.
Anakudharau.
Hapana.
Lakini mama mwenye anasema anafanyaga hivyo kwa sababu tu anatangaza biashara.
Biashara atangaze, lakini asitangaze kivile.
Na hivyo kuvaa mawigi.
Mimi pia sijakataa kuvaa mawigi, na ushafanya na makeup pia. Na malipshine umeyapaka.
Sasa hizo lip balms anaziuza pia, kwani lazima
Ndiyo zile hata akiuza hivi hivi zinatoka, kwa sababu yeye kasha ana jina. Hata auze hivi hivi, angeita binti wa kike pale, akamvalisha mawigi, akampaka lip balm, ingekuwa vizuri. Lakini vile kwa sisi wa Afrika wa Tanzania hatujazoea vitu vile. Angekuwa Ulaya tungesema yeye the comedy, lakini yule sio, yeye anauza biashara.
Sasa basi tusemeje?
Tuseme Mwenyezi Mungu atamsaidia.
Sawa. Mimi.